Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo amefika Wilayani Ikungi leo tarehe 10 Disemba 2019 kukagua jengo linaloendelea na ujenzi la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ikungi na kujionea kazi inayofanywa na kusimamiwa na kampuni ya Mzinga Company Limited na kuonesha kufurahishwa na uongozi wa wilaya hiyo na kusema hayo yote yanatokana na umoja walionao kati ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, Wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na kuzitaka halmashauri zingine kufika kujifunza kupitia wilaya hiyo.
Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako kwa ujumla, niligombana na watu wa TBA kwa sababu nilitembelea hapa, nilitembelea Mkarama, sikulizika na kazi. Hapa nilipokuja nilikuwa very disappointed na kazi ilikuwa nini inaenda. Kwa hiyo nishukuru kama TBA kama mmemalizia mkuu wa wilaya nyumba, maana yake sasa uko na amani.
Comfortable, nashukuru sana.
Sasa bado jenzi wa ofisi. Lakini kwanza niwapongeze kwa hii kazi niliyoona hapa, kwa sababu mkandarasi nimekuja hapa kuja kuona hii kazi. Mimi nilizaa singine mnafanya comedy kwa sababu nasikia Jafo anakuja nimekuta wakandarasi wako site, kumbe wakati mwingine huwa hamfanyi kazi. Maana kuna watu wengine wanafanya maigizo. Sasa wakisikia unakuja ndio wanaanza nini? Kupeleka vifaa mbele. Lakini kwa ndio maana kwa sasa hii formwork imeanza lini? Naona iko active inaendelea. Kwa sababu jambo la malipo ni jambo moja, lakini kazi ni jambo lingine. Kwa hiyo hapa Mzinga niwapongeze na hii kazi inayoendelea nayo. Sawa? Nyinyi ni taasisi ya serikali. Sawa? Endeleeni kufanya kazi. Sisi jukumu letu tutafuta fedha ili mradi jengo limalize. Kwa hiyo nyinyi Mzinga fanyeni kazi. TBA endeleeni kusimamia hii kazi. Sawa? Tunachotaka kwamba jengo likamilike, wananchi wapate huduma hapa, kwa sababu ofisi ya mkurugenzi iko pale na ofisi ya DC iko hapa. Sitaki DC kijana hapa na dasi wake kijana. Dasi uko wapi? Dasi kijana ninamuona hivi. Alafu anafanya kazi katika madarasa. Haifanani. Haifanani. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo tufanye hii kazi, lakini mfly wakandarasi mko site. Maana ndio jambo nini kubwa. Mko site. Ninyi hamfanyi maigizo. Kwa hiyo DC mimi nashukuru sana. Hapa mengi watu tukatafute fedha tuje kumaliza hapa. Lakini wakandarasi na nani endelee na kazi. Sawa jamani. Mimi hapa nimelizika. Nimelizika sana.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Jafo amempongeza mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Ikungi ndugu Justice Kijazi kwa kusimamia vyema shughuli za serikali hususan majengo mapya yakiwemo la ukumbi.
Kwa takriban milioni 420 na kuweka furniture ndani. Kwa hiyo sasa hivi vikao mbalimbali vya halmashauri, lakini hata sherehe ambazo zinafanyika katika wilaya yetu, basi tumeshaanza kuingiza senti kwenye halmashauri kama kitega uchumi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Na vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kutupa pesa na kuweza kujenga majengo haya.
Leo hii wanataka wajenge gorofa la shilingi bilioni 4.5 bilioni 6, hapo ofisi haishi. Nyinyi hapa kote ofisi imekamilika na ukumbi 1 point ngapi?
Almost 0.5 ambayo tumemaliza yote
Bilioni 1 point milioni 500.
5. Ndio.
Mmepata ofisi kubwa, watumishi wote wanafanya kazi. Leo hii utakuta mtu mwingine yuko kijijini anagombania apate gorofa, ametumia bilioni 2, watumishi wake bado wanakaa wapi? Katika sehemu ya vichaka. Ndio maana nasema kwamba nyinyi hapa watu wengine waje kujifunza Ikungi. Mmejenga ofisi kwa 1.5 bilioni, watumishi wote wanakaa, lakini kusifu mkurugenzi, ofisi yako ni nzuri.
Nakushukuru sana.
Hii ofisi umeona nzuri. Nilikuwa naangalia pale, nimekuta ofisi moja, nimeenda kule Wanging'ombe, nimekuta ofisi imekuwa na karakana, mapira nini, ndio wamejazana uchafu tu. Umeona? Hapo ofisi hata mtu akifika hapa naona raha. Nawaambia sio siri. Hiyo ofisi nzuri. Kwa hiyo mkurugenzi bwana, hongera sana bwana. Hakuna stress hapa. Najua PDM hapa chipati, lakini stress kidogo.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.